Tuelekee kaunti ya Kwale ambapo idara ya afya katika kaunti ya Kwale imesema eneo bunge la Msambweni liko kwenye hatari kubwa ya maambukizi ya HIV na ongezeko la mimba za utotoni. Waziri wa afya katika kaunti hiyo Francis Gwama amesema viwango vya maambukizi Msambweni ni asilimia 4.8 ikilinganishwa na viwango vya kitaifa vya asilimia 4.3, huku viwango vya kaunti nzima vikiwa asilimia 3.2. Unyanyapaa dhidi ya waathiriwa wa maradhi ya HIV na kutotilia maanani matumizi ya kinga vikitajwa kama visababishi vinavyoongezeka ambao vinaongeza viwango hivyo. Lawrence Ng'ang'a anaarifu kutoka Kwale.
Visa vya maambukizi mapya vimeongezeka katika eneo hili la Msambweni, eneo hili likiwa na asilimia 4.8 ya maambukizi, idadi hii ikizidi idadi ya kitaifa ya asilimia 4.3. Waziri wa afya katika kaunti hii Francis Gwama pamoja na mashirika ya kijamii wakisema ukosefu wa hamasa ya kutosha umezidisha unyanyapaa, huku wakazi wakijitia hamnazo za athari za kutotumia kinga kwenye mahusiano.
And this gives us an alarm. It's not a good indicator. So that means kuna maambukizi mengi ya HIV eneo hili la Msambweni, na nafikiria ni kwa sababu unajua we have Ukunda, which is a cosmopolitan town, so hiyo imechangia kwingi.
Alafu pia tumegundua kwamba stigma ndo chanzo kikubwa, kwa sababu huyu kijana ni youth, anatoka eneo hili, ward hii, yuko positive. Anaogopa kwenda katika kituo cha afya kilicho karibu kwa sababu CHV huyu ni jirani yake ama daktari huyu ni jirani yake.
Kuna vile bado watu wanahisi wenye wanaishi na virusi ni watu wana muda mfupi wa kuishi duniani. Kwa hivyo ni watu wanaonekana kuwa watakufa kesho, kesho kutwa, na mara nyingi wanakosa nyadhifa kubwa kubwa kwa sababu watu hawaamini.
Mashirika mbalimbali na wananchi wakitakiwa kuendelea kuhamasishana, huku serikali ikiraiwa kuhakikisha mipira ya kujikinga inapatikana kwa wingi ili kupunguza visa vya maambukizi ya HIV.
Tujaribu tutembelee hivi vituo vya afya, tuwe tu free. Yani like most of the youth centers ni youth wenyewe kwa wenyewe. Mimi ni youth, nitakuelewa zaidi ya yule mwingine, si ndio?
Ni wakati huu ambao sasa jamii ijue kwamba kuwa kuna umuhimu ya kwamba kuwa wazingatie kupunguza maambukizi ya mapya ya HIV, na watu kama pengine wanaendelea na madawa tupunguze reinfections, tuzingatie kukunywa dawa,
Kwa hivyo tungeomba serikali pia itukumbuke, ituletee condoms ili tuweze kufika nyanjani, na tunapowahamasisha kuhusu ukimwi tuwahamasishe na kuelimisha tukiwapatia hizo condoms. Kwa hata ukienda kumuongelesha kuhusu ukimwi atakuuliza condoms za kujizuia ziko wapi.
Eneo hili pia likitajwa kuwa na visa vingi vya mimba za utotoni, visa 1300 vikirekodiwa katika eneo la Msambweni mwaka huu kati ya visa 7,000 katika kaunti ya Kwale. Hili likitia kiwewe washikadau wakati taifa linaingia kwenye likizo ndefu.
wakinge kupitia kwa mfano watoto kutotumwa mahali ambapo hamfai, ama watoto yani wafuatiliwe tu kwamba kuwa mahali anapoenda je ni salama.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.